Zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Asante Mungu kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Bwana. Asante kwa neema yako iliyozidi juu yetu Mfalme. Umetupa tena siku za kuishi, umetupa tena uhai katika sura ya nchi. Ni neema yako Mfalme. Wengi wametamani lakini hawajaweza kupata, lakini zaidi sana umetuokoa, umetupa ufahamu wa kukujua wewe. Kimezidi sana, umetukusanya tena, umetuleta hapa kanisa hili la Makanyagio, jimbo hili la Mpanda. Unalo kusudi ndani yetu Bwana, unatamani tufikie. Baba, tunajileta mbele zako, tunaomba utufundishe. Wewe ndiwe Bwana Mungu wetu utufundishaye ili tupate faida. Baba, tufundishe tupate faida katika maisha haya tunayoishi sasa. Tufundishe tuweze kurithi uzima wa milele. Tufundishe tuweze kukaa kama wanawake. Tufundishe tuweze kukaa kama mama, kama mke. Tufundishe tuweze kuwa kielelezo katika wokovu. Tufundishe Bwana tuione furaha yako na mafanikio, maana umesema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Tufundishe hata roho zetu zifanikiwe. Tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, nami ninaendelea kumwinua mtumishi wako anayeenda kusimama. Bwana wa majeshi, endelea kumpaka mafuta katika Roho Mtakatifu na nguvu Baba. Sauti yako ikasikike kupitia kinywa chako kwa ajili ya watu wako Baba. Asante kwa kuwa utamtumia yeye ni chombo Baba. Tutakusikia ukinena nasi kupitia yeye. Utamtia nguvu na kumpa ujasiri na uhodari kunena sawasawa ipasavyo kunena. Na sisi Bwana tumenyamaza kimya. Roho wako Mtakatifu endelee kutamalaki katikati yetu. Ulinzi wako na jeshi kubwa la malaika zako liendelee kutufunika. Baba, tumekutamani. Baba, tumekutumaini, tumekukimbilia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tubarikiwe sana na Bwana kwa kuwepo mbele za Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu somo limekwisha kuombewa, basi mimi nitaendelea na somo. Tuone Bwana anasema na nini. Bwana asifiwe sana. Mmeamshwaje wa mama? Mmewasalimia wazee huko nyumbani na familia? Mmepiga simu, mmesalimia. Ni muhimu sana ili tuone kwamba somo linatenda kazi. Ni muhimu napoamka, yani hata kama mambo hayakwenda sawa, salimia kwa upendo, mwambie mume wangu nakupenda, wewe ni mume wa ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wetu tuwasalimie, tuwatake hali. Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana na Bwana. Bwana asifiwe. Tutaangalia somo letu la leo. Somo letu linasema kwamba imani ni mkono wako, imani ni mkono wako wa kupokelea mema yako, baraka zako katika mabano, mema yako yote mbele za Mungu. Imani yako wewe mwanamke, imani yako wewe mwanamke ndiyo mkono wako wa kupokelea baraka zako ambazo Mungu amekuandalia maishani mwako. Imani yako wewe, Bwana asifiwe sana. Taendelea na somo kwa sababu limekwisha kuombewa. Kabla ya kumwendea Mungu, ni lazima tuamini ya kuwa Mungu hashindwi na lolote na ndiye muumbaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima kabla ya kumwendea Mungu wetu tuamini ya kwamba Mungu wetu tuliye naye ndiyo muumbaji wa vitu vyote, na ambaye vitu vyote vinakuwa kwake, ambaye akiamua kwamba hili liwe kwa mtu wake linakuwa. Kwa hiyo Mungu wetu ndiyo muumbaji wa vitu vyote. Tunaamini hivyo ya kwamba Mungu wetu ndiyo muumbaji wa vitu vyote na vitu vyote vinatoka kwake. Na kama tunaamini hivyo, basi tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania 11:1-3. Naomba msomaji usome Waebrania 11:1-3.
Waebrania 11:1-3.
Amen.
Neno la Mungu Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amina. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yatarajiwayo. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Waebrania hiyo kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani ni vitu ambavyo haviko dhahiri, ni vitu ambavyo, maana sisi wenyewe tuna maandiko yanasema kwamba tunaamini ya kwamba vitu vyote ambavyo vipo Bwana alivifanya kwa imani, havikuwa vitu dhahiri. Maana yake kwa imani Bwana aliziumba mbingu na nchi hata vikawa. Bwana asifiwe sana. Kwa na sisi wenyewe wana wa Mungu kama wanawake ambao ni jeshi kubwa na Mungu anatutegemea na hata tunategemewa na ndoa zetu na familia zetu, lazima mimi na wewe, ili kwamba tuzione baraka za Mungu tu. Maana yake imani yako wewe ndiyo mkono wako wa kupokelea mambo mema yote ambayo Mungu ametuahidia katika maandiko matakatifu. Bwana asifiwe sana. Zipo ahadi nyingi ambazo Mungu wetu ametuahidia. Kwa hiyo kinachotufelisha mimi na wewe ni neno la imani. Likishakosa wewe, maana yake umekosa mambo yote. Ukiwa na imani na Mungu wako kupitia hili hili neno la Mungu utapata vitu vingi sana, kwa sababu zipo baraka za Mungu, zipo na laana humu humu ndani. Kwa hiyo kuishi wako na ukiri wa kinywa chako ndio kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuamini ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu aliyeviumba vitu vyote. Aliumba mbingu na nchi na vyote vikawa. Maana yake kama ni muumbaji wa vyote, maana yake utakapoamini kwenye moyo wako kwamba Mungu kwa sababu ni muumbaji wa vitu vyote amesema hili katika neno lake, ukisimamia kwenye neno hilo ambalo Bwana amesema, lazima litakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta wana wa Mungu tumefeli pakubwa. Watu wengi unakuta maana yake kuishi kwako wewe, ukiri wa kinywa chako ndio kuishi kwako. Hata kama unaumwa, ukisema mimi kwa kweli ugonjwa huu naumwa, nitakufa, sitapona, na kweli hutapona, kwa sababu kila unachokiri lazima, yani unapokiri kwenye kinywa chako maana yake ndio kuishi kwako. Unapokiri maana yake udhaifu, maana yake ndio kuishi kwako. Unapokiri umaskini ndio kuishi kwako. Unapokiri kupata fedha nyingi na kutajirika, utakuwa tajiri, kwa sababu huo ndio ukiri wa kinywa chako, ndio utakuwa ni kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale unayoyakiri kwenye kinywa chako, hata kama kuna ugonjwa ambao ulishaenda nao muda mrefu haujapata nafuu ya kupona, wewe sema kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu limenena hivyo ya kwamba sitaishi bali sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hata kama ungeumwa, hata kama wangekulaza hodini, wewe hata kama uko kitandani, hata kama unaiona roho ya mauti ni kama inakutembelea, sema mimi ni mtumishi wa Mungu, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Na kutokana na ukiri wako huo, hata kama ukutaka kupona, Bwana anashusha uzima, unapona kwa sababu umekiri moyoni mwako na kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikiri kwenye kinywa chako kwamba huu ugonjwa, hata kama ungekuwa mdogo, hata kama ungekuwa mkubwa, kwamba kwa kweli huu ugonjwa ulishanifuatilia sana, sitapona, nitakufa. Utakufa tu kwa uzembe wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokiri, maana yake ukikiri hivyo, shetani naye anasikia, anaweka tiki kwamba huyu mtu amekiri moyoni mwake na kinywani mwake ya kwamba hatapona, atakufa. Bwana anaweka tiki ya kwamba huyu mtu atakufa. Na ukikiri ushindi ya kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu, Bwana anaweka tiki kwamba mtumishi wangu hatakufa bali atapona. Bwana anashusha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata maisha yetu tunayoyaishi, mama amesema sana jana, tumelielewa hili somo. Mama ametufundisha mambo makubwa sana ya ajabu, na ndio maana tulimwachia somo tukasema hapana, hili somo mama tusimtinge mpaka amalize hili somo, ni zuri mno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama amefundisha mambo mengi sana. Amefundisha kuhusu umaskini, amefundisha yaani neno bado linapita mle mle, kwa sababu Bwana anatupenda, anataka tukafanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikiri kwenye kinywa chako, maana yake imani yako na Mungu wako. Mwamini Mungu kwamba Mungu ni muweza wa yote. Mungu huyu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Kwa hiyo Mungu huyu nikisimama vyema mbele zake atanipa utajiri. Mimi ni tajiri. Hata kama uko kwenye nyumba ya nyasi, sema mimi ni tajiri, Bwana atanipa utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unafanya biashara ya kuuza mboga majani au nyanya, sema mimi ni tajiri, ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ameniokoa, mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii ya ukiri wako, maana yake utapata fedha, utakuwa tajiri, kwa sababu una akili na viko vigezo ambavyo vinatakiwa kuvifuata ili kwamba utimize jinsi moyo wako unavyokiri. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ukiri wako ukiri yaliyo mema yanayomuinua Mungu kwa imani. Maana yake imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yatarajiwayo. Maana yake wewe imani yako, wewe katika imani yako, maana yake unatarajia nini? Unatarajia ushindi, unatarajia kushindwa? Maana yake tarajia kushinda, kwa sababu tunakwenda kwa imani. Imani ni bayana mambo yasiyoonekana. Hata kama hela hazipo, yaani sema mimi nitanunua gari, mimi nitakuja kujenga nyumba nzuri, na mimi mwenyewe nitajenga nyumba nzuri, na mimi mwenyewe nitakuwa mtu tajiri. Kwa sababu kwani hao waliopata utajiri kwani walifanya nini? Si walikuwa watu kama sisi? Lakini ukiamini kwamba Mungu wangu ninayemtumikia atanipa pesa, nitajenga nyumba nzuri, atanipa hela, nitakuwa na gari, atanipa hela, nitakuwa na maisha mengine ambayo sio haya nilionayo. Mungu atafanya kupitia imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Warumi 10:17. Warumi 10:17. Amen.
Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili naona na jana tulilipitia. Maandiko yanasema kwamba basi imani ni chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunavyosikiliza mafundisho toka tulivyoanza kambi letu, maana yake tunasikiliza kambi letu ili tunasikiliza mafundisho ambavyo Bwana anatupenda, anatupa mafundisho. La chanzo chake maana yake imani chanzo chake ni kusikia. Tumesikia mafundisho, maana yake na imani chanzo chake na kusikia, na kusikia maana yake huja kwa neno la Kristo. Hili neno la Kristo ambalo tunakula na kunywa, maana yake tukalitendee kazi na Mungu atatubariki, atakuwa pamoja na sisi. Tutamuona Mungu anafanya vitu kwa viwango vilivyo bora. Ndiyo maana nilimshukuru sana mama, akasemaje? Akasema usichukue yale mambo yale ambayo unachukua. Mwingine anachukua kipande kadogo ambako pengine kamekwenda tofauti, anarusha. Usirushe, andika kwenye daftari, hayo yatakusaidia. Kurusha na kuandika ni vitu viwili tofauti. Chukua, andika kwenye daftari lako. Hata siku yenye unapita kwenye jaribu lako, siku mambo yamekuwa magumu, unachukua unasoma kwamba mkufunzi fulani alifundisha hapa, alisema 1 2 3. Unakuta hilo neno la Kristo linakuponya, linakuuisha, linakufanya kukutoa kwenye jaribu lako ambalo linakupitia kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipende kurusha rusha, eti unarusha. Ukirusha vitakusaidia nini? Hakuna msaada. Kwa hiyo msaada zaidi ni kuandika kwenye daftari ukaweka kumbukumbu, kwa sababu vichwa vyetu sio kompyuta hata tukaweza kutunza mambo yote. Andika kwenye daftari, ukitunza, siku ya siku kama umetulia, unaanza kukagua, kusoma, yanakujenga, yanakutia moyo. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia maandiko tunaona wajibu na mzigo mkubwa ambao Mungu amewapa, ambao Mungu amempa mwanamke na kumtambulisha kuwa yeye ni jeshi kubwa. Hivyo mwanamke anatakiwa kuishi kwa imani, sio kuwa na mashaka Yoyote ili kuleta mafanikio makubwa katika familia yake na katika ndoa yake. Na kwa kuwa yeye ni msaidizi, inamaanisha ya kuwa ni mtu mwenye uwezo wa kukwamua yote yaliyoshindikana kutoka mahali kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba kwa kuwa Mungu wetu ametuamini na kutuambia sisi ni jeshi kubwa, ambaye mimi na wewe mwanamke, Mungu ametuthamini na kutuheshimu na kutuheshimisha. Kwa hiyo lazima tuishi kwa imani. Pasipo imani manake hatuwezi kufanikiwa kitu chochote. Mungu ametupenda mimi na wewe, ametuheshimu kwamba sisi wanawake tuitangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kama ni jeshi kubwa, manake lazima tutambue uthamani wetu ambao Mungu ametupa, tuishi kwa neno la imani ili tumuone Mungu kwamba Mungu anatenda nini kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Manake yatupasa sasa, kwa sababu Bwana ametuheshimu na kutufanya kuwa jeshi kubwa, lazima tuishi kwa imani kwa ajili ya faida ya ndoa yako, familia yako na jamii yote inayokuzunguka, kwa sababu wewe mwanamke ni jeshi kubwa, na Mungu atuwekee neno la imani zaidi kwenye mioyo yetu, tuenende kwa imani, kwa sababu majukumu ya mwanamke ambaye ni jeshi ni makubwa na ni mengi sana. Kwa ili kwamba uwe mshindi katika maisha yako ya kiroho na kimwili, lazima usimame katika neno la imani. Bwana asifiwe sana. Na kupitia kusimama kwenye neno la imani, wewe mwanamke, lazima Mungu afanye vitu vikubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwenda mahali pengine ya kiroho na ya kimwili, mwanamke uwe mshauri mzuri wa mume wako ili kutimiza ndoto zenu, wala usiwe mvivu, wala usiwe mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, kwa sababu wewe ni jeshi kubwa ambaye Mungu amekupa heshima, mimi na wewe, ili uishi kwa imani katika mambo yote na kuleta faida kwenye familia yako na ndoa yako na jamii yote inayokuzunguka kiroho na kimwili, lazima mwanamke uwe mshauri mzuri wa mume wako ili kutimiza ndoto zenu, wala usiwe mvivu. Wala usiwe mvivu, wala usiwe mvivu. Lima shamba lako, weka mbolea, nunua mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake, ili tuzipate baraka za Bwana hizi ambazo Bwana ametuandalia, maana yake kichwa cha somo kama kinavyosema kwamba imani yako ni mkono wako wa kupokelea mema yako yote au baraka zako ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Imani yako wewe, ukiri wa kinywa chako ndio kuishi kwako, kwa sababu imani yako ndiyo mkono wako wa kupokelea mema yote ambayo Mungu amekuandalia. Maana yake mimi na wewe mwanamke lazima uwe mshauri mzuri wa mume wako, kwa sababu zinakuja siku ambazo hata kama hivi ulianza ni vijana, itafika mahala mtakuwa wazee. Lazima umshauri mume wako jinsi ya kuweza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kujipatia mafanikio ambayo Mungu na baraka za Bwana ambazo Bwana ametuandalia kiroho na kimwili, mwanamke uwe mshauri mzuri wa mume wako ili kutimiza ndoto zenu, wala usiwe mvivu. Lima shamba lako. Bwana asifiwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Mithali 12:11.
Mithali 12:11.
Amen.
Neno la Mungu linasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi Shauri mume wako kulima mashamba ni muhimu. Mama alitangulia kusema jana, napita na mimi mle mle kwamba hii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo uwe na imani na Mungu wako, pamoja na imani fanya kazi, mshauri mume wako kuwekeza, kufanya kazi na kuwekeza vipato vyenu, kwa sababu upo umri ambao maana yake kuna maandiko sehemu nyingine katika Mithali yanasemaje? Yanasema kwamba ujana uvivu ni uzee maskini, si ndio watumishi wa Bwana? Maana yake mnapokuwa vijana wenye nguvu inatakiwa kuchapa kazi, kwa sababu uzee unakuja ambapo hamtakuwa na nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu uwe mshauri mzuri kwa mume wako, mshauri mfanye kazi kwa bidii, lima shamba lako ili muwe na chakula tele. Ukiwa unalima shamba, hata kama sio shamba tu, Mungu ana njia nyingi za kumlea mtu. Hata miradi yako uliyofungua isimamie. Mama alitangulia kusema jana, simamia kwa uaminifu ili muweze kuwa na kipato ambacho muwekeze vitu ambavyo kipindi cha uzee wenu kitawafaa. Bwana asifiwe sana. Maana wewe maana yake hapa mafundisho anasema kwamba tuwe na imani na Mungu wetu ili imani yetu iwe mkono wetu wa kupokelea baraka zetu ambazo Mungu ametuandalia sisi. Usikubali kuridhika na kukaa kwenye nyumba hiyo ya nyasi. Usikubali hayo maisha ulionayo uridhike nayo kwamba mimi nitakuwa naishi hivi hivi, yaani mimi ni wa hivi hivi, yaani sisi kwetu nje kwenye ukoo wetu huwa ni maskini wa hivi hivi. Hakuna maskini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kufanya kazi na Mungu atusaidie utoke kwenye hali ulionayo uende hatua nyingine. Hakikisha unapanga bajeti yako vizuri wewe na mume wako, hata kama manake tusifuate mambo mengine. Mama akasema jana kwamba tujinyime hata kwa kula pia. Unakuta mwingine akilima akivuna ndio anabaki kila siku ni nyama, kila siku ni nyama ya kuku. Baba fulani, yani leo tule chips na nini. Jibane kipindi unapotafuta, jibane, usipende anasa kula sana. Utajiangamiza wewe mwenyewe. Unakuta unajichana, unafuata kujichana hivyo, pengine huko hata kwenye nyumba ya nyasi, lakini kila siku unataka eti ule vitu vizuri vizuri. Kipindi cha kutafuta huwa tunajibana, yani unakuwa ni kama hutaki, kumbe unajibana ili kusudi upige hatua. Bwana asifiwe sana. Mshauri mume wako asifuate mambo ya upuuzi. Unakuta mwingine kuna mume pengine ambaye ni mzembe, unakuta anaenda pengine kucheza kamari au pengine kwenye vikundi, unakuta anasema kamelala hapa kakalala hapa. Sasa anasema kamelala hapa kakalala hapa, hana hata chumvi ndani, pengine nyumbani maisha hata hayaendi. Wakati huo njaa inauma. Ni muhimu sana mshauri mwenzako, mfanye kazi kwa bidii ili tuondokane na hali ya umaskini. Bwana asifiwe sana. Ili imani yako ulionayo iwe mkono wako wa kupokelea mema ambayo Mungu amekuandalia. Mungu wetu anatuwazia mema wala sio mabaya. Amesema kama ni kukubariki, kutubariki atatubariki na kutuzidishia atatuzidishia. Kitu cha muhimu ni kuchukua hatua inayostahili kuwa na imani na Mungu wetu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshauri mlime shamba, hata kama unaona pengine mambo hayaendi, hebu jitahidi uchukue hata mbolea, jipange hata lima hata kwa mfano kama huna mtaji wa mbolea, jitahidi lima hata shamba la karanga. Karanga si hazihitaji mbolea. Lima karanga zako, kodi shamba la karanga kama una shamba, lima hata kishamba hata ekari 2 kwa karanga zako. Karanga sasa hivi zina soko, ukiweza kutunza vizuri wanauza mpaka 120,000 mpaka 100,000. Ukilima hicho kishamba chako, Mungu atakusaidia, utakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuanzia mwaka jana nikachukua hatua nikasema, Mungu nisaidie. Mwanamke mama mwenzangu, usipende kuwa ombaomba kwa baba, atakuchoka tu. Bwana asifiwe sana. Unakuta kila siku tunapiga magoti, baba naomba sadaka. Na mama alisema jana, baba naomba pengine hiki, baba watoto hawana nguo, yaani kila kitu umetamani andazi, baba naomba. Maana yake wewe mume wako amekuweka kwenye fungu la omba omba. Hata kama yani akiona tu pengine unamuita samani baba, anasema anataka kuomba hela. Kwa hiyo ulishamchosha. Fanya kazi mwanamke. Ukiwa omba omba utaona furaha ya wokovu wako. Utabaki kila siku unalia tu, ni mtu wa kuomboleza tu. Lakini tunatakiwa wanawake tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu alinisaidia mwaka jana, nikakuta na mkera baba kila wakati naenda kupiga Magoti, baba. Baba akasema, he, unaomba mpaka sadaka. Ah, we. Mbona wanawake wengine wako hivi? Kakaniuma hapo kaneno. Akasema, yani kile cha kusema hauko kama wanawake wenzako. Akasema, unaomba sadaka kila siku, unaomba sadaka. Nikaenda kutulia na akili. Bwana anatupa na akili, kwa Bwana kuna akili. Nikaenda kutulia, nikasema, kweli nimezidi. Maana yake niombe mpaka sadaka, maana yake huu ni ujinga huu. Maana yake nimekuwa mjinga, siwezi kufanya, na mikono ninayo na uzima ninao. Ikaniuma sana. Nikachukua hatua. Mwaka jana ule nikalima karanga kama eka 1.5. Baada ya kulima ekari 1.5 nilivuna kama gunia 25. Nikazichukua hizo gunia 25, nikasema Mungu nisaidie, nipe akili, sitaki kuwa ombaomba kwa baba. Maana yake nimemkera baba mpaka ninapomuita anasema kwamba nataka kuomba hela. Nikasema Mungu nisaidie. Nikachukua tena hizo karanga, tuna kaujenzi pale nyumbani. Nikasema na mimi kama mwanamke, ili baba aone kwamba nina mwanamke anayejitambua. Nikamega sehemu ya hela, nikasema baba, hizi ninachangia kwenye ujenzi kama laki ngapi hizi. Nikachangia kwenye ujenzi wa nyumba yetu. Nguvu yangu ikawepo kwenye nyumba yetu ile. Sasa baadaye nikasema haka kalikobaki si chakula chochote nitajinyima. Haka nitachukua nitanunua mbolea. Nikanunua mbolea. Nikasema baba, naomba tena mwaka huu nilime na shamba la mahindi. Kwa nikalima tena mahindi, nikalima na nikaongeza kupitia karanga hizo hizo. Nikalima tena ekari nyingine, nikawa nimelima ekari 5 za karanga. Nikaongeza pale. Haya, nikalima mahindi, nikalima ekari 2. Kwa hiyo nikishatoka hapa unavuna, natarajia kuvuna kwenye gunia 70 au 80 nitapata za mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karanga nimevuna kama gunia kama 30 na ngapi? 38. Kwa hiyo hivi nitakuwa naomba na uombaomba tena. Nikakuta na heshima imekuja. Baba anasema, nikasema sasa baba, Mungu amenisaidia sasa hizi nimepata kipato. Nikichangia mwaka huu kidogo kwenye nyumba yetu. Nikasema sitaki tu niendelee kulima kulima. Bwana akanipa akili nyingine kwamba ujipanue. Nikasema hapa baba, nitachukua tena shilingi ngapi? Nitachukua nikiuza nikipata hela ya kununua mashine, nitanunua mashine yangu ya kusaga na kukoboa. Niwe na saga ili kwamba sio kwamba niwe wakulima kila siku, ni wakulima ni wakulima tu. Maana nguvu zinaisha, uzee unakuja na choka. Nikasema kwa hiyo nitanunua kama mashine niwe napata sadaka humo na huku nikifanya kazi zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, unakuwa mwanamke wa kujiongeza. Huwezi kuwa mzigo kwa baba, badala yake unakuwa faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na humo humo najipendekeza kwa baba kama mume wangu nayempenda, maana yake ni mume wa ujana wangu. Mama anasemaje? Akasema usiondoke. Kuondoka ni ujinga. Eti unasema nitaondoka, uachie wenzako waje wale vitu vyako. Mama akasemaje? Akasema usiseme naondoka, sema nakaa. Na mimi mwenyewe naungana na mama, nakaa, siondoki. Tulijifunza jana tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiondoke kwa waume zetu sana, tupambane kufanya kazi ili tumuone Mungu wetu anatubarikije kwa imani. Ukiweka imani kwa Mungu atafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nimedhamiria. Kwa hiyo sasa hivi Mungu anazidi kunipa akili na maono zaidi. Hivi nilikuwa nasema nikinunua mashine hizo mbili, maana nikawa naongea na vijana wangu wakasema, mama, mwaka huu umevuna karanga. Nikasema pigeni mahesabu tumuone kwa gunia hizi nilizopata. Na ninaweza kununua nani mashine hizo mbili. Wakasema mama, kwa gunia hizi za karanga tu utanunua mashine. Maana mashine sijui wanasema ni milioni 4. Wakasema utanunua mashine alafu mahindi yatabaki. Nikasema mahindi yakibaki tena najipanga na nunua mbolea nije tena nifanyeje? Nilime zisiwe ekari 2 tena, ziwe ekari 5. Na karanga nazo ziwepo ekari 5. Nione mwakani tena natoboaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikatoka katika hiyo hali ya uombaomba. Saa hizi naona hata baba ananichangamkia, anachangamka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kipindi kile ilikuwa hadi ukimsemesha tu kidogo unakuta mkali anasema wanawake wenzako kwani wanaombaomba kama wewe? Kaka niuma. Kwa hiyo wewe mwenyewe kikuume ushughulike. Bwana Yesu asifiwe. Kikaniuma sana. Kwa hiyo nikachukua hatua. Ni muhimu tumwamini Mungu wetu kwamba Mungu wetu tunapochukua hatua manake anaweza kutufanyia mambo makubwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi naamini kwa imani Kwa imani nitanunua mashine ya kusaga na kukoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa baba, malengo yangu nikinunua mashine mwaka huu, na hapa hapa nitachangia na ujenzi, na hapa hapa najipendekeza kwa baba, nitapeleka kisehemu nimnunulie baba hata kasuti, nimnunulie nguo nzuri na kiatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipendekeze kwa mume wako, ni huyo huyo mpaka kifo kiwatenganishe. Mama akasema usipange kuondoka, panga kukaa. Fanya kazi, ukifanya kazi utakaa. Na ukorofi wa wengi inatokea kwenye pesa. Kwenye pesa, hata mama wachungaji wenzangu, fanyeni kazi, tusiwe wavivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye pesa ndio kuna mgogoro, wakisha kunyima tu pesa unakuta unakwazika, unakuwa huna amani. Yaani lengo kumbe huna kazi ya kufanya. Fanya kazi mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshauri mume wako mnunue mbolea, muweze kulima shamba, mkilima shamba alafu mnunue na mbegu mpya. Bwana atafanya, mtapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 100, Zaburi 68 11 12.
Zaburi 68:11, 12.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni njema kubwa.
Soma vizuri mtumishi.
Nitarudia tena.
Rudia.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake waitangazao habari njema ni jeshi kubwa. Majeshi anakimbia, lakini mwanamke yeye anagawa nyara zake, maana yake anagawa watu mema yake. Kwa hiyo tuwagawe watu mema yake, tukichapa kazi tutagawa mema yetu kwa watu wote, na watu wote watatuita heri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke mwenzangu, tufanye kazi, tujiongeze. Mama alisema sana jana, inatakiwa tuchape kazi, tuwe wabunifu na kuplani kwamba nitafanya nini ili nitokoe maisha hapa. Kama ni kulima, lima sana. Kama ni biashara, fanya sana kwa moyo wote, ili Mungu akakubariki. Mungu hawezi kukubariki hewa tupu. Tuchape kazi ili tuzione baraka za Bwana, na huku tukiwa na imani na Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ndiyo mtoaji wa vitu vyote. Yeye Mungu wetu anatuwazia mema, tunafeli kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Tuangalie Mithali, tumeshasoma. Tumesoma. Kuna Warumi 10:17-2. Tumesoma. Amen. Kuna Mithali 12:11. Tumesoma. Siku zote jeshi huwa halikiri kushindwa, bali kushinda. Na ili tufikie hapo ni lazima tujenge imani yetu. Ni lazima tujenge imani. Lazima tujenge imani yetu kwa Mungu wetu ya kupokea toka kwa Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tufikie malengo, maana yake na ndoto zetu, lazima tuweke kwa imani kwa Mungu wetu tunayemtumikia ambaye hajawahi kushindwa na ndiye mtoaji wa vitu vyote. Weka imani kwa Mungu, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yatarajiwayo. Mwamini Mungu kwamba Mungu, hiki lazima mimi nije nikifikie, nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hata kama ni kanisani pako, hata kama ni nyumbani pako, chora kwa imani kwamba mimi lazima ninunue gari, mimi lazima nijenge nyumba. Chora nyumba yako kwa imani, na huku kichapa kazi. Chapa kazi alafu chora, mwambie Mungu kwamba mimi naamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye vyote ni mali yako, utanipa. Chapa kazi alafu uwe na malengo na maisha yako, na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwalimu ametuma.
Kwa hiyo sisi ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi kubwa, hajawahi kukiri kushindwa, lazima ushindi upo. Ukichapa kazi mwanamke, uweke imani kwa Mungu, Bwana atatenda. Ebrania 11:6.
Ebrania 11:6 neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu, kwa sababu amwendeaye Mungu wetu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Maana yake lazima wewe mwana wa Mungu uamini kwamba Mungu wetu, maana yake yeye Mungu hawezi kushindwa na jambo lolote. Weka imani kwa Mungu zaidi, kwa sababu maana yake pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na pasipo imani haiwezekani hata kuingia mbinguni, kwa sababu cha kwanza umwamini Mungu na uamini ya kwamba nina Mungu ambaye mbingu na nchi viliumbwa kwa ajili yake, aliumba mbingu na nchi, kwamba wewe ni wa Mungu na mbinguni unakwenda, na kwamba bila imani haiwezekaniki kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima tuamini ya kwamba Mungu wetu yupo na anatenda kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo fanya kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima tuwe na imani na Mungu wetu. Amina. Zamani nahangaika hapa kusoma mjapaji huyu maandishi alichapa madogo sana. Weka imani kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu wetu. Inapokosekana imani hauwezi kamwe kumpendeza, na tusipompendeza maana yake kwamba mkono wetu wa kupokelea mema kutoka kwake, yaani imani katika mabano, haipo tena juu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua kwamba imani yako ndio mkono wako wa kupokelea mema yote kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo lolote unalofanya kiroho na kimwili, weka imani kwa Mungu wako kwamba yeye Mungu wangu ndiye atakayenipa, ndiye atakayefanya. Alafu uwe na imani na Mungu katika lolote unalolifanya, na Mungu atafanya, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anataka kwanza uwe na imani kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo weka imani kwa Mungu, kwa sababu imani yako ndio mkono wako wa kupokelea mema yote ambayo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10:4.
Mithali 10:4.
Amen.
Neno la Mungu linasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Amen. Bwana asifiwe sana. Atendaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali afanyaye kazi kwa bidii hutajirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tufanye kazi kwa bidii ili tuzione baraka zetu ambazo Mungu wetu ametuandalia. Unapokuwa na imani pia fanya kazi kwa bidii. Kama kwa mfano kulima na kuwekeza ili kipindi cha uzee wenu uwe mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya kazi, maana yake ni fanya kazi alafu wekeza kwenye kipato chenu, uwe na miradi ya kuwekeza. Maana upende usipende, kinakuja kipindi cha uzee ambacho unaweza kukuta kwamba unaishi hata pengine ukuwekeza vitu kwa ajili ya mambo ya mbeleni yajayo. Maana yake kwenye uzee wako utakuwa ombaomba lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fanya kazi kwa bidii wewe na mume wako ili muwekeze vitu vyenye hata kama mkizeeka mkiwa wazee viwalee na kuwatunza, ili muendelee kumpendeza Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata kama usipowekeza, maana Unaweza kukuta kwamba uzee wako unakukuta ukawa huna kitu, alafu unakuja kuwa ombaomba na unanyanyasika. Unakuta ndio hiyo inayoleta hata watu wanakufa mapema. Kama kwa mfano usitegemee sana kwamba eti nina watoto watanilea watanitunza. Uwe na vya kwako pia vyenye hata kama wasipokuletea bado wewe na mume wako mnaweza mkala na mkaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwekeze akiba. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu kufanya kazi kwa bidii kama kulima na kuwekeza kipindi cha uzee wenu ili muwe na uzee mwema. Tuangalie Yakobo 2:14-17.
Yakobo 2:14-17.
17.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuchape kazi ili tumuone Mungu wetu. Imani pasipo matendo hiyo imekufa. Yafaa nini? Hata manake ukiwa wewe hufanyi kazi, hata ndugu yako akija, manake maandiko yanasema kwamba yafaa nini ukamwambia jirani yako muhitaji kwamba enenda ukaote moto, alafu usimpe mahitaji yake, moto huo utamshibisha? Maana yake lazima sisi kama wana wa Mungu tufanye kazi kwa bidii ili tupate riziki yetu, tuwe na chakula na tuwe na akiba ya hata kutumia hata kipindi cha uzee. Maana imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani huna matendo, maana yake hata una mbinguni huwezi kwenda, kwa sababu itafika mahala utakosea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ukawa tegemezi. Unakuta mwingine anakaa anasema, mimi siwezi kufanya kazi, watoto wapo watanilea, mama mkwe na baba mkwe na mtoto wangu watanilea. Pengine unakuta kwamba pengine na milango inazibwa. Maana yake wewe kuhudumiwa, pengine kulelewa kunatokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Maana yake hata unamwona mtu asiye na chakula nyumbani, hata kama una wajukuu hujishughulishi kufanyi kazi, utapata wajukuu watakuja kukusalimia kweli, watakusalimia wajukuu. Hata unakuta mwingine anasema yani wajukuu wangu, yani huwa hawaji kwangu. Hawaji kwako, hakuna kitu cha kuwapa, huwapi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wajukuu na watoto wanakutembelea, wanajua kwamba tukienda kwa baba na mama tutakula na kusaza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima na sisi wenyewe tuishi kwa imani, manake imani yenye matendo ya kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Ili uone kwamba pengine unapendwa, maana yake lazima uchape kazi. Wajukuu wakija kwako watakuta kuna uji wa ulezi, watakuta kuna wali, watakuta kuna viazi, wanakula, wanashiba, wanasaza. Unakuta kila siku kwa siku wanasema ngoja tukamsalimie babu na bibi, kwa sababu wanakuja wanakula wanashiba. Yeye kama wanakuta njaa watakuja kusalimia. Maana yake wajukuu sio wa kuvuta kwamba unaanza kulalamika kwamba hapana, hawaji kunisalimia, hawaji kunisalimia. Hebu maana yake hawakusalimii kwa sababu wanakuta pengine huwapi chochote. Wape wajukuu na watoto wale, utashangaa kila siku wanakukumbuka, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hapa linatuambia kwamba huwezi imani bila matendo imekufa, kwa sababu huwezi kumwambia ndugu yako nenda ukaote moto nalo likawa. Maana yake inatakiwa tuishi kwa imani na pamoja na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuishi kwa imani, imani pasipo matendo imekufa. Imani kwa Mungu wetu inapokosekana, hatuwezi kamwe kumpendeza, na tusipompendeza, maana yake kwamba mkono wetu wa kupokelea mema kutoka kwa Bwana ambayo ni imani haupo tena juu yetu. Tumesoma Mithali 10:4. Tumesoma faida zinazotokana na kuweka imani isiyoyumba wala kuyumbishwa kwa Mungu wetu. Tuangalie sasa faida tunazoweza kuzipata kutokana na kuweka imani kwa Mungu wetu, imani isiyoyumba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tusimame watumishi wa Bwana. Tusimame, tusimame, naomba tusimame. Simama hapo ulipo mtumishi. Wewe uliyelala naomba usimame mtumishi wa Bwana. Tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame. Naomba simama kwa kumtii Mungu. Tusimame wote. Naomba tujinyoshe. Twende, twende. Twende kulia, kushoto. Amen. Rudi nyuma. Amen. Twende mbele. Amen. Luka kidogo, luka ulipo. Amina. Mbarikiwe watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Faida za kuweka imani kwa Mungu wetu. Tunapoweka faida zinazotokana na kuweka imani isiyoyumba wala kuyumbishwa kwa Mungu wetu. Tunapokea wokovu uliojaa haki zetu za kimsingi toka mbele za Mungu. Tunapoweka imani yetu isiyoyumba wala kuyumbishwa kwa Mungu wetu, tunapokea haki zetu na ahadi nyingi za Mungu wetu ambazo ametuahidia kama wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Warumi 10:9-11. Warumi 10:9-11.
Warumi 10:9-11. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Faida mojawapo manake tunapata faida ya kwamba kukiri, yani tunapata faida, tunapokea wokovu uliojaa haki zetu za kimsingi toka mbele za Mungu, kwamba maandiko sana anavyosema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, utaokoka. Maana yake faida mojawapo ya kuwa na imani isiyoyumba kwa Mungu, tunapokea faida ya kuamini mioyoni mwetu kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako, tunapata wokovu udumuo uliojaa haki zetu za kimsingi kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili, imani inafanya kazi. Imani inafanya kazi kwa mtakatifu. Tunapoweka imani yetu kwa Mungu wetu, inafanya kazi tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani, maandiko yanasema sehemu nyingine yanasema imani bila matendo imekufa. Maana yake lazima tunapoweka imani kwa Mungu wetu tuhakikishe kwamba tumekuwa watakatifu na mioyoni mwetu hakuna yoyote mabaya, hakuna dhambi kwenye mioyo yetu. Tuvae utakatifu ili Mungu wetu akatende ahadi zetu ambazo ametuahidia ili tuzipokee kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima imani inafanya kazi kwa mtakatifu. Hata kama ukiwa na imani, kama sio mtakatifu, unatenda dhambi, unachanganya na dhambi, huwezi kupata ahadi za Mungu wetu ambazo Mungu ametuahidia, kwa sababu imani yako wewe ndio mkono wako wa kupokelea ahadi zako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapomkiri Yesu kwa kinywa chetu na kuamini toka mioyoni mwetu, tunakuwa na wokovu uliobeba nguvu za Mungu zenye ushindi hata katika majaribu yote. Faida nyingine, Tunapomkiri Yesu na kuamini mioyoni mwetu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunabeba wokovu wenye faida ambao unachanganya na utakatifu uliobeba nguvu ya ushindi kwenye maisha yetu. Hata tunapopita kwenye majaribu, Bwana anatupa nguvu ya kushinda majaribu tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapumzishwa na nguvu na falme zinazotutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ya kuishi na Mungu kwa imani, tunapumzishwa na falme na mamlaka zote za giza. Bwana anatupa wokovu halisi, tunakaa hatuna mapepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na imani na Mungu wako, Bwana atakutoa mizigo mingi ya magonjwa, mizigo yote ya shetani, mizigo yote ya kuwa na mapepo. Mungu atakuweka mikono salama, tunapata uzima. Bwana asifiwe sana. Tunapumzishwa na nguvu za falme zinazotutesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mtu akiokoka akiwekewa mikono na watumishi wa Mungu, hata kama una mapepo yanatoka, yanaondoka. Ni faida mojawapo, unaishi bila mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni chombo chema cha Bwana, unakuwa mtakatifu. Tuangalie Mathayo 11:28. Mathayo 11:28.
Mathayo 11:28. Neno la Mungu linasema, Mathayo 11:28, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo maana yake tunapumzishwa na Bwana katika mizigo ile ambayo tuliibeba wakati hatujamjua Mungu. Bwana baada ya kuwa na imani na Mungu wetu na kuokoka, Bwana ametupumzisha na mizigo mizito Bwana ameichukua. Baada ya kuokolewa, lazima tukubali kuunganishwa na kuwa kwenye nira ya Yesu ili tuendelee kujifunza toka kwake, na ndipo tunapoiona raha ya wokovu wetu na kuwa na matarajio ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine, unapokuwa na imani na Mungu lazima ukubali kujiunganisha kwenye nira ya Kristo. Usijiunganishe kwenye nira ya adui. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si huwa tunaonaga ng'ombe kama wanalima, wanafanyeje? Si wanakuwa wamewavika kwenye nira. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Bwana, msilale, mwe mnaniangalia huko wala msiname. Bwana asifiwe sana. Yaani ukijiunganisha, manake sisi faida nyingine tumejiunganisha, wewe umejivika kwenye nira ya Kristo. Ukijivika kwenye nira ya Kristo, usalama wa maisha yako kiroho na kimwili yanakuwa yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hatujajiunganisha kwenye nira ya adui. Maana yake faida mojawapo, lazima tujiunganishe kwenye nira ya Kristo. Maana yake tukijiunganisha na nira ya Kristo, atatuongoza katika njia yetu ya wokovu, na atatuongoza kwa imani, na atafanya mambo makubwa ya ajabu. Baraka za Bwana zitakuwa pamoja na sisi kwa sababu tumejiunganisha sisi na nira ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unaweza kukuta kwamba wamejiunganisha na nira ya wazinzi, wamejiunganisha na nira ya dhambi, wamejiunganisha kwenye nira pengine ya masengenyo, wamejiunganisha kwenye nira pengine ya uchoyo, wamejiunganisha kwenye nira ya kusema watu vibaya. Nira hiyo inakuwa sio ya Mungu, ni nira ya adui. Ni muhimu turudi tujiunganishe nira pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaonaga hata ng'ombe, ukichukua ng'ombe mwizi, ukimuunganisha na asiye mwizi, hata yule asiye mwizi lazima, sio nira moja, atamchukua tu, lazima atampeleka kwenye kuiba. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi kama wana wa Mungu ambao Bwana ametuahidia baraka zake tele kwa ajili yetu, lazima tujiunganishe kwenye nira ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Bwana anakuandalia njia ambayo adui yako hawezi kuipita. Faida nyingine, ukijiunganisha, maana yake unapoishi kwa imani, Bwana anakuandalia njia ambayo adui yako hawezi kuipita. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka 14:26.
Kutoka 14 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Mungu alipoandalia Waisraeli njia ndani ya bahari, Wamisri walipojaribu kufuata, Bwana aliwaangamiza baharini na farasi zao, kwa kuwa njia ile haikuwahusu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa faida nyingine, tunapotembea kwa imani na Mungu wetu, maana yake Bwana anapigana na maadui zetu. Adui yako anayekutesa, anayetaka kupigana na wewe, atapigana na Mungu wako, kwa sababu yeye Bwana maana yake anatuandalia njia ambayo adui yako hawezi kuipita. Kwa sababu tunaona wana wa Israeli walipokuwa wamefika kwenye ile bahari, maana yake maandiko yanasema kwamba Bwana akakutanisha maji, akamwambia Musa, nyosha mkono wako. Aliponyosha mkono wake, maana yake Bwana akakutanisha yale maji, maadui ndio wameingia, wana wa Israeli wakavuka salama, kwa sababu ile njia ilikuwa inawahusu wao. Maana yake baraka za Mungu zinazokuhusu wewe, ukiwa na imani na Mungu lazima zitakufikia, utakuwa nazo. Uwe na imani na Mungu ili ukaweze kutoboa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuwa na imani na Mungu huwezi kutoboa na maisha, kwa sababu Mungu ndiyo chanzo, imani ndiyo chanzo cha kila kitu na ndiyo mkono wako wa kupokelea mema yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na imani na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema wala sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipojaribu kuingia kwenye ile bahari, Bwana akakutanisha yale maji, wale maadui wao, maadui wana wa Israeli wakapita, lakini maadui wakaweza kuangamia na farasi zao, kwa sababu ile njia haikuwahusu wao, iliwahusu wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Waebrania 11:29.
Waebrania 11:29, neno la Mungu linasema, kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tumesha pasemea tayari. Kwa hiyo maana yake wewe unaposimama na Mungu kwa imani, maana yake hata hao maadui wako wanaopigana na wewe, ukisimama na Mungu vizuri kwa imani, maana yake watapigana na mboni ya jicho la Mungu. Mungu atawaangamiza maadui wako, alafu wewe Bwana atakuvusha salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atabaki kuwa adui wa adui zetu, adui zetu na watesi wetu hawatatutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ataendelea kupigana na adui wa adui zako. Mungu wetu huyu anatupenda sana. Ataendelea ukiishi kwa imani, ataendelea kuwa adui wa adui zako. Maana yake wewe mwana wa Mungu ambaye ni mjeshi kuliko mwanamke, usipigane na mtu yeyote bila sababu. Wewe hata kama mtu anakuchukia, anaenda na wewe kwa vibaya, usipigane naye. Wewe endelea kusimama kwa imani na Mungu wako unayemtumikia, alafu Mungu wako atapigana na adui wanaopigana na wewe. Na Mungu akisema apigane na adui wako wanaopigana na wewe, anapigana kwa ubora zaidi kuliko wewe ambavyo ungepigana. Wewe ukipigana, maana yake utatenda dhambi, utaenda jehanamu. Utatenda dhambi, utamkosea Mungu wako, alafu mbinguni huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwacha Bwana wa vita ndiye akupiganie, Atakupigania kwa sababu ni adui wa adui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu na kujenga imani yetu kwake, yeye Bwana humtuma malaika wake ambaye ni jeshi lake kututangulia mbele yetu. Hivyo anabaki ndiye Bwana wa vita katika maisha yetu yote ya wokovu wetu kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia kwamba manake huyu Mungu wetu tuliye naye, tumesoma Kutoka 23:20. Tumeshaisoma, si ndio? Hatujasoma? Kuna Kutoka 23:20. Kama hatujasoma basi naomba usome mtumishi.
Kutoka 23:20, neno la Mungu linasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale
Tengenezea.
nilipokutengezea.
Endelea.
Jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Endelea mpaka
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
mpaka 33 imefika.
Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Na
Amen. Hapo tuitoshe. Bwana asifiwe sana. Muda wangu pia umeisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tumejifunza kwamba manake wewe usipigane na mtu yeyote kwa ubaya. Anayepigana na wewe, wewe mtegemee Mungu. Shika sheria za Mungu wako, tembea na Mungu wako kwa uaminifu, uwe na imani na Mungu wako. Bwana atakuwa adui wa adui zako akutesao. Maana yake maandiko yanasema kwamba usimweke Bwana kasirani. Yaani usije ukamkasirisha Bwana kwa ajili ya kutenda mabaya. Simama na katika maagizo ya Mungu wako ili Mungu awe mtetezi wako. Usipigane na mtu, bali simama wewe na imani yako na Mungu wako, ili hao maadui wako wanaopigana na wewe wakaweze kuwa maadui wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Muda umeshaisha, ngoja nisome tu niwape maandiko, mtasoma kwa wakati wenu. Tunapong'ang'ania kwake kwa imani, tunapokea majibu hata kwa mambo yote ambayo akili zetu zimekata tamaa kwamba ni jambo lisilowezekana, lakini kwa imani kwa Mungu wetu linawezekana. Tuangalie Samueli wa kwanza, andika Samueli wa kwanza 11, 17 mpaka 20. Pale ni habari za Hana, jinsi Mungu, manake hata pale tunapomtegemea na Mungu wetu kwa imani, tunaona kwamba Bwana anatenda mambo makubwa ya ajabu, hata anakuwa jibu la maisha yetu kwa yale yote aliyotushinda. Tunamwona Hana aliomba mtoto akapewa mtoto kwa sababu Sana. Kwa hiyo lazima ukiwa na imani na Mungu, yale yote yaliyokushinda, maana yake kama ni habari za watoto, kama ni mafanikio yako, weka imani kwa Mungu, Bwana atatenda kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Muda wangu umeshaisha, naona nikatikize. Andika tena Waibrania 11:10, utasoma kwa muda wake. Maelezo mengine hapa tukitoa kopi utachukua. Andika tena Waibrania nyingine 10:18, 19, na Mungu awabariki sana.